Naam, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa NiaMedia, karibu tuendelee kukupasha na kukujuza habari na matukio mbalimbali hapa nchini Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Kwa miezi ya hivi karibuni, wimbi la mauaji ya wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu limekuwa likitanda sana na kuleta taharuki kwa jamii ya Watanzania. Leo hii tuna taarifa kutoka jijini Mwanza ambayo inasema kwamba mwanafunzi wa chuo auawa kwa kupigwa. Zaidi taarifa hii inasema kwamba mwanafunzi kutoka chuo cha Sauti anayefahamika kwa jina la Nicholaus Teresphori ameuawa kwa kupigwa vibaya na watu waliomshutumu kuiba televisheni. Taarifa zinasema umauti huo ulimkuta mwanafunzi huyo baada ya kushambuliwa vibaya na wahalifu hao kwa kutumia silaha kama rungu, mapanga na mawe. Jeshi la polisi mjini Mwanza kupitia kamanda wa polisi Bwana Ramadhani Ng'anzi limelaani vikali kitendo hicho, huku likiweka bayana kwamba mpaka sasa linawashikilia watu sita ambao inasadikika ni miongoni mwa waliohusika katika kutekeleza mauaji hayo. Mwanafunzi Nicholaus alikuwa akisoma kozi ya marketing na alikuwa mwaka wa tatu ambao ndio mwaka wa mwisho wa masomo yake. Sisi kama NiaMedia tunatoa pole kwa ndugu na jamaa walioweza kumpoteza mpendwa wao. Ni ushauri wetu kwa wanafunzi wote wa vyuo na vyuo vikuu kwamba wanatakiwa kuwa na tahadhari na umakini mkubwa katika maeneo tofauti tofauti wanayotembelea, hasa wakati wakiendelea na kozi zao mavyuoni. Ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali kutoka nchini Tanzania na duniani kote kwa ujumla, endelea kufuatilia NiaMedia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ni mimi mtangazaji wako, naitwa Festo John Mchodo.